Leo hii majira ya saa 5:34 usiku tulipokea taarifa ya tukio la moto uliotokea katika soko lililopo hapa mtaa wa Mzimuni, kata ya Kawe, wilaya hii ya Kinondoni. Mara moja askari wetu mahiri waliweza kufika mahali hapa kuweza kupambana na moto huu, na kiufupi tulikuta soko likiwa katika hali ya kuungua, kwa maana kwamba vibanda vingi vilikuwa vimeshika moto. Kwa hiyo tulipambana na moto huu kwa kushirikiana na vikosi vingine vya zimamoto na uokoaji katika mikoa ya kizimamoto ya Ilala pamoja na Temeke, wakatuongezea nguvu na tukaweza kuleta magari takribani ya kuzimia moto, magari takribani matatu ya kutoka katika mikoa hiyo ya kizimamoto ya Ilala, Kinondoni na Temeke kuweza kupambana na moto huu. Lakini pia tukawa tume request magari mengine ya kuzimia moto katika taasisi binafsi ambao walitusaidia kuleta maji kwa ajili ya kuhakikisha maji yanapatikana. Changamoto kubwa ambayo ilikuwa iko hapa ni tukio la moto huu wa soko ambao ulikuwa lina bidhaa mbalimbali, na vilivyokuwa vinaungua vilikuwa ni vitu mbalimbali kama vile nafaka, kulikuwa kuna mitungi ya gesi ambayo ilikuwa iko hapa, lakini pia kulikuwa kuna bidhaa nyinginezo mchanganyiko mbalimbali. Kwa hiyo moto huu ulikuwa unasambaa kwa haraka sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa kuwa ukiangalia nature ya vibanda, nature ya majengo ama jengo hili ama vibanda hivi vilikuwa ni vibanda vya mbao. Kwa hiyo unakuta moto ulikuwa unasambaa kwa haraka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia kulikuwa kuna mafuta ya kula ambayo pia nayo yalikuwa yanahitaji kiwango cha juu cha temperature ili iweze kuwaka. Kwa hiyo kucontain moto wa mafuta nayo ilikuwa ni changamoto, lakini pia na hizo bidhaa za gesi ambazo zilizopo humu ndani. Kwa hiyo moto ulisambaa kwa haraka sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kadri unavyokuwa ukipambana na moto unakuta moto unahamia upande wa pili, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kupambana na moto huu mpaka unavyoona hii hali au kuweza kusambaa katika maeneo mengine, kwa maana upande ule wa pili kule au kuweza kusambaa, lakini pia na upande huu wa kushoto kwangu kuna ofisi za serikali nazo pia zimenusurika zikuweza kuungua kwa moto. Kwa hiyo tuliucontain moto ukaa hapa katikati. Kwa hiyo tukapambana nao na hatimaye tukawa tumefanikisha kuzima moto kwa masaa haya ambayo tulikuwa tuko hapa. Kwa upande wa chanzo cha tukio hili, chanzo bado hakijafahamika. Hivi sasa tulikuwa tunapambana na moto huu. Sasa baada ya hapa tutakwenda kuestablish timu ya uchunguzi ambayo itakuja itafanya uchunguzi wake, na mara baada ya kukamilika kwa uchunguzi huu tutakwenda kutoa taarifa kamili. Lakini kwa haraka haraka taarifa zilizopo, kulikuwa kuna takribani ya wafanyabiashara karibu 1000 ambao walikuwa wakifanya shughuli zao katika soko hili. Kwa hiyo na asilimia karibu 70 ya wafanyabiashara kwa namna moja ama nyingine wameathirika na moto huu. Lakini tutakwenda kufanya tathmini kwa kushirikiana na taasisi ya vyombo vingine vya serikali kuweza kubaini sasa hasara kamili ambayo imepatikana mahali hapa, lakini na mali ambayo zimeokolewa, lakini na waathirika hasa hasa ni kina nani, wangapi na kwa namna gani walivyokuwa wameathirika. Alafu baada ya hapo hatua zingine zitafanyika ikiwemo na matamko mengineyo. Lakini nitoe rai kwa wananchi, pindi majanga haya yanapotokea, basi wapishe wakae maeneo ya pembeni, kwa sababu kama ulivyoona ndugu mtangazaji, wananchi wengi wafanyabiashara walikuwa wamekusanyika mahali hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu, mnakimbizana, unawatoa unarudisha, unawatoa unarudisha. Kwa hiyo ilikuwa inatuia vigumu kuweza kupambana na moto kwa sababu ya space. Lakini changamoto nyingine ambayo tulikumbana nayo ni access, kwa maana namna ya kuingia na kutoka katika soko hili. Unaona moto ulikuwa uko katikati kule, lakini namna ya kuufikia ilikuwa naona pia ni changamoto kwa sababu ya nature ya majengo ama ni majengo ya vibanda hivi jinsi ilivyokuwa yamejengwa, na ilikuwa ni changamoto. Lakini changamoto kubwa nyingine ilikuwa ni uhaba wa maji.
ambapo tulikuwa tunapambana na moto na baada ya hapa tunakwenda kutafuta maji katika maeneo mengine. Kwa hiyo moto ule unakuwa utusubiri. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni changamoto ambazo tumepambana nazo na tumekabiliana nazo wakati tunapambana tu tukio hili. Kwa hiyo nitoe rai tu katika kuhakikisha tunavyoendelea kufanya ujenzi wa masoko, basi tuhakikishe basi miundombinu ya maji inakuwepo katika masoko ili kurahisisha askari wa zimamoto na uokoaji wanapofika maeneo hayo basi waweze kupata maji hapo hapo na kufight moto katika hatua za mwanzo kabisa ili kuweza kucontain moto usiweze kusambaa kwenda maeneo mengine.